Sasa katika sehemu yake ya pili ndo aka kalikuwa ni kadogo, anasema mtume sio uzao wa Ismaili.
Ndio. Sawa.
Vinavyosema hivyo ni vitabu vya Kiislamu, sio vya Kikristo.
Ndio.
Sasa alitamka maneno hayo.
Ndio.
Sasa na wewe ubaya wako sasa, simulizi, ubaya wako una maneno ya kuweza kumwambia, lakini kwa kuwa hauwezi ukataka abanwe kwa maneno, jue ni fundi wa kuuliza.
Ndio. Ndio. Okay.
So unaona huyu ufundi unaoutumia kwangu hautumiagi kwa Medad, na japo kuna vingi sana mwenyewe unashuhudia hapa.
Ndio.
Medad anasema hakuna andiko, Medad hapa anasema hakuna andiko, lakini unamtilia chumvi. Wewe ulikuwa mtu wa kumwambia, ulikuwa mtu wa kumwambia hapana, KESEDEE ameisha thibitisha kinagaubaga kwamba Ismaili nani Muhammadi ametoka katika kizazi cha Kiarabu.
Inawezekana kuna vitu tunakuwa tunaendana. Ndio. Ndio. Ndio.
Ismaili ni Mwarabu. Vitabu vimethibitisha vya Kiislamu na vya Kikristo vimethibitisha hilo kwamba Ismaili ni Mwarabu. Wewe haukumwambia hivyo, na japo mimi na wewe
Sasa katika jambo kama hilo siwezi kumbana kwa sababu anasema Ismaili ni Mwebrania si Mwarabu.
si Mwarabu.
Sasa je, wewe unaweza ukakataa kwamba Ismaili si Mwebrania?
Hapana, siwezi nikakataa, lakini naweza nikakataa kwa sababu hakuna andiko Ismaili ni Mwebrania. Hakuna. Mimi na wewe sio Mwebrania.
Lakini unajua ni Mwebrania. Si ni mtoto wa Ibrahim?
Subiri kwanza.
Ndio.
Mimi na wewe tuishaga yaongelea.
Ndio.
Unaona sana wewe kosa lako bwana Simulizi.
Ndio.
Kama mimi nakulaumu, nina haki ya kukulaumu, na sio mimi tu ninakulaumu. Wewe haujuagi kinachoongelewa kwa ajili yako wewe.
Okay.
Wewe hauoneshi kabisa uadilifu.
Okay.
Unaona bana, wewe ni mtu wa media. Mtu wa media anabakia katikati.
Sawa.
Hauko huko, hauko huko, hata kama imani yako ni Ukristo.
Sawa.
Ana makosa mengi anafanya, lakini wewe hautii msisitizo kama msisitizo subiri, ndio niko nakuja.
Sasa mimi natolea mfano kwenye ulilotoa.
Haufanyi msisitizo kama msisitizo unaofanya kwangu.
Sawa.
Kama mimi nakwambia hivyo ni kwa sababu ni haki.
Sawa.
Wewe anakwambia Ismaili, mimi na wewe tuishaga ongea, nikakuthibitishia kabisa, nikasema hapa mimi namaliza na hakuna atakayepinga hili.
Okay. Okay.
Vitabu vya Kiislamu vyote vimekubali kwamba Ismaili ni Mwarabu.
Okay.
Vitabu vya Kikristo vinakubali Ismaili ni Mwarabu, vinataja kabisa Ismaili Mwarabu. Mimi na wewe tuishaga ongea, nikakuonesha na wewe ukakubali. La ajabu sasa unafika kwa Medadi, Medadi anasema Ismaili si Mwarabu kwa sababu ni Mwebrania.
Okay.
Wewe kimya. Ulikuwa mtu wa kusema hapana, usiseme hivyo.
Okay.
Hilo la kusema ni Mwebrania ni kitu kingine, lakini KESEDEE alithibitisha kwenye vitabu vya Kikristo, akathibitisha kwenye vitabu vya Kiislamu kwamba Ismaili ni Mwarabu, kathibitisha. Maneno haya haukuyataja. Sasa unaona hapo kama na wewe unamwegamia.
Sikuyataja lakini ndio, ngoja sasa niseme kwa nini sijataja. Naweza nisiyataje hivi lakini najua kabisa hata wewe unakubali kwamba Ismaili ni Mwebrania.
Kabla ya kwenda kwa Waebrania.
Najua unakubali kwamba ni Mwebrania.
Asubiri, mimi kuhusu Waebrania tuliwahi kuongea mimi na wewe, nikakuthibitishia kuhusu Waebrania.
Sasa kwenye Waarabu. Ndio. Okay.
Kwa nini Ismaili asiwi Mwebrania? Nikakuthibitishia kwenye elimu ya vitabu. Hilo tuliliongelea na wewe ukalizingatia na ukasema kabisa hapo imeandikwa. Wewe ulikuwa unatakiwa hili kulimwambia Medadi. Medadi ni mwanafunzi, ni mwalimu mdogo, kuna vitu vingine hajui. Ulitakiwa wewe mwenyewe umeshaambiwa na umeonyeshwa kwenye vitabu, umwambie eh bana, kutokuitwa Mwebrania Ismaili. KESEDEE alionyesha sababu na kwenye vitabu, na Ismaili ikaonekana kabisa ni Mwarabu. KESEDEE alithibitisha kwenye vitabu vya Kiislamu na kwenye vitabu vya Kikristo. KESEDEE alithibitisha hilo, lakini hayo haukuyasema.
Sawa. Wakati umenipa ule ushahidi wa kwamba Ismaili ni Mwarabu na simulizi za kuhusiana na Mtume Muhammad kuwa Mwarabu kwenye vile vitabu vya hadithi, nafikiri ya Al-Majani, vyenyewe huwa vinakuja, tukifika kwa Mtume havimuonyeshi kama Mwarabu yule wa asili.
Vitabu vyote vilisema
Kwa hiyo vikimweka katika Waebrania, sasa si ni mtoto wa Ismaili?
hapa. Hatujawa mtume hatujawa kwanza kwa mtume. Subiri kwanza.
Ndio.
Hatujawa kwanza kwa Mtume Muhammad. Tunakwenda Ismaili ni Mwarabu kama alivyosema Medadi, Ismaili si Mwarabu lakini ni Mwebrania. Hapa tujaenda kwanza kwa mtume.
Sawa.
Mimi niko naenda kwenye mapointi aliyogusia.
Sawa.
Akasema Ismaili si Mwarabu, ni Mwebrania.
Okay. Ndio.
Na ukasema ni kweli, kwa sababu Mwebrania lazima azae Waebrania.
Ndio.
Lakini ukasahau tulichoongea huku, ukakitupa nyuma ya mgongo, ukaona hiki anachokisema ndugu yako Mkristo ndio kiko sahihi.
Na Waislamu wengi wataniunga mkono kwamba Ismaili ni Mwebrania.
Hakuna atakayekuunga mkono kwa sababu subiri kwanza, kwa sababu watu wote wanasema hivi, eh bana, sasa mbona wewe uliwahi kuongea siku ile na simulizi ukatoa uthibitisho Uarabu wa Ismaili kwenye vitabu vyote, mbona ile hakuligusia?
Kwamba ni Mwebrania. Ndio.
Yeye amegusia tu kile ambacho ndugu yake amesema ni Mwebrania na yeye anakikubalisha. Hiki maana yake hakina maana ulichoongea wewe. Ulifanya makosa, wewe ungelisema tu ulifanya makosa. Wewe kile kinachoongelea kiseme, kama yeye atakipinga, akipinga, lakini umesha kithibitisha.
Lakini mambo ya Medadi unaipigia kabisa nani, unaitilia misumari, lakini hiyo hakuna tatizo kwa sababu ni imani yako.
Sasa unajua ndio ni imani yangu, lakini je, hukubali kwamba ni Mwebrania?
Sasa tuachane na hiyo.
Na wewe unakuta mwishoni unakubali.
Ebrania tuliwahi kuiongea mimi na wewe.
Tumewahi kuiongea ndio na ile tu, na vile vile.
Tuliwahi kuiongea mimi na wewe. Nikakuonesha kuhusikana na Kiebrania na wewe ukanikubalia. Ismaili hawezi kuitwa Mwebrania. Uebrania Mungu aliipanga iwe ni kwenye kizazi cha Ibrahim, kingine tofauti na kingine. Na nikakupa hiyo elimu na nataka tena tuisome.
Okay, sawa.
Nataka tuisome mimi kwa sababu naongeleaga ni elimu. Kama mimi naona anasema hivi ni elimu, siongeagi jazba juu ya kupenda kusema. Hapana.
Okay.
Mimi naongelea ni elimu. Vitabu hivi vyote unavyoviona ni elimu ninayoisoma mimi.
Sawa.
Kwa sababu nataka nitakapoongelea kitu nikiongelee kitu kwa ushahidi wa vitabu. Mtu akipinga apinge kiujinga, lakini si kivitabu. Vitabu vimemaliza, lakini mwenyewe akubahatika kupita mvitabu atapinga kiujinga. Lakini akipinga kiujinga hautamkataa, ni kwa sababu ameamua mwenyewe, iko huru.
Mimi nakubali. Sasa nakubali kuhusu vitabu, lakini natolea mfano kitu ambacho kinakuwepo na kile unachokijua. Kwa mfano, unasoma kitabu kwamba jua linazama kwenye matope, lakini siku hizi tunavyosoma tunajua kwamba jua halizami kwenye matope, japokuwa imeandikwa kabisa jua linazama kwenye matope. Utasema unashikilia hii kweli jua linazama kwenye matope kwa sababu tayari imeshaandikwa. Si kuna vitu vingine unakuwa unajua, yani kwa mfano hiyo hata ya Waebrania tuliongea, tumesoma kabisa vitabu ndio tunathibitisha hivyo unavyosema Ismaili ni Mwarabu tunathibitisha kweli, lakini kuna vitu naona vinaendana kwamba wanasema Mwarabu maana yake ni mtu wa jangwani.
Tatizo
Kwa hiyo unaona hiyo hiki kinachoongelewa ni logic ile ile, sio kwamba labda hata imepindishwa sana.
Unacholaumiwa simulizi, unacholaumiwa we kuja huku kuongea na mimi, kuongea na Medadi ni vizuri, watu wanapenda sana hiyo.
Ndio. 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 Sawa.
Tatizo unaonesha udini, yani unaonesha kwenye unaegamia kuliko sehemu nyingine.
Ni mtazamo wa watu wachache. Kwa mfano, nakupa na mimi mfano.
Hapana, ndio subiri kwanza, usinikatirizi.
Ndio. Sawa, lakini nitakupa na mfano na wewe.
Utanipa mfano baada ya mimi kuongea, usinikatirizi.
Sawa. Ndio.
Hilo nalokuambia ndio kweli. Kwa sababu gani?
Sawa.
Unacholaumika ni hivi, unacholaumiwa ni hivi.
Sawa.
Hiki alichokiongea mtu kitetee kwa mwingine,
Ndio. Sawa.
na kile alichokiongea mtu kitetee. Hapa siko naambia hapana, hapana.
Sawa.
Medad alisema hivi, Medad alisema hivi, na kwenye alikazia kabisa ni hapa.
Ndio.
Yani unatetea alichokiongea.
Sawa sawa.
Sababu, kwa sababu bila kutetea kule atakulaumu, mbona haukusema hii, tuliongea mimi na wewe hivyo bwana simulizi.
Nakubali. Sasa nitakupa mfano.
Huko unatetea mambo ya Medad namna alivyosema, unatengeneza, yani unachukua nafasi yake.
Sawa.
Lakini utakapokuwa mbele ya Medad, nafasi yangu hautaichukua.
Sawa.
Unakuwa unamuungia mkono yeye. Na japo mimi na wewe tuishe iongelea.
Nitakupa mfano. Sawa.
Ulikuwa mtu wa kusema hivi, pamoja na kuwa mimi naelewa pa kweli Kiebrania ni kweli. Lakini sasa mbona KESEDEE alitetea hili akathibitisha kwa Qur'an, kwa nani, kwa vitabu vya Kiislamu, akathibitisha kwa vitabu vya Kikristo kwamba huyu ni Mwarabu. Lakini hapa vile vile tunaona Kiebrania unaingia sasa pale, lakini kwanza ushanitetea kwanza mimi. Lakini wewe unapokuwa kule we hauoneshi kabisa kama nilitoa ushahidi. Inakuwa kama sikuiongelea kabisa. Yaani unakuwa unataka hii yangu izimike, isionekane kitu, ionekane ya Mkristo mwenzako.
Sawa.
Pale sitakuwa umeonesha umeegamia.
Sawa. Sawa.
Sasa kwa ushahidi narudia tena.
Ndio.
Naanza kwanza kuhusu Kiebrania.
Ndio.
Mambo ya Kiebrania Medadi hajui.
Okay.
Hajui inaanzia wapi inaendea wapi. Ndicho kinachomponza.
Okay.
Na kuna watu wengi, si Medadi tu. Ismaili si Mwebrania, si Mwarabu, ni Mwebrania kwa sababu Ibrahimu ni Mwebrania. Unaona bana? Isaka na wana wote wa Israeli wanaitwa ni Waebrania. Kwa nini Ismaili useme haiko Mwebrania? Sio Mwarabu ule. Ni kukosa fahamu, ni kukosa kwenda kwenye vitabu. Sasa mimi naigamiaga kwenye vitabu, nataka twende kwenye vitabu.
Sawa. Haya.
Soma Yeremia 34:9.
Yeremia 34:9. Sawa. 34 mstari wa 9. Inasema ya kwamba kila mtu amweke huru mtumwa wake, huru mtumwa wake, na kila mtu amweke huru mjakazi wake.
Kila mtu amweke huru mtumwa wake.
Ikiwa yule mwanamume au yule mwanamke ni Mwebrania, mtu yeyote asiwatumikishe, yaani asimtumikishe Myahudi nduguye.
Unaona bana?
Ndio.
Kila mtu ni Mwebrania, yaani usimtumikishe Myahudi.
Ndio.
Ikiwa na maana kwamba neno Ebrania limewaendea ni Wayahudi.
Ndio. Okay.
Sawa?
Sawa.
Neno Ebrania limewaendea ni Wayahudi.
Okay.
Kwa nini imewaendea ni Wayahudi? Tusomee kamusi.
Kamusi ya Biblia Don Fleming ukurasa wa 57 inasema Ebrania, jina Ebrania linatokana na Eberi, mzao wa Shemu, mwana wa Nuhu. Maana yake ni kwamba Waebrania walikuwa taifa mojawapo lililotokana na Washemu, Washemu wakiwa wazao wa Shemu.
Ibrahimu alikuwa Mwebrania kwa sababu alitokana na Shemu kwa njia ya Eberi. Kwa hiyo wazao wa Ibrahimu pia waliitwa Waebrania. Baada ya muda, maana ya jina Ebrania au Waebrania ilihusika zaidi na watu wale waliotokana na Ibrahimu kwa njia ya Isaka na Yakobo.
Unasikia hapo?
Okay.
Wanakwambia Iebrania ilipewa tu kwa watoto wa Ibrahimu kuanzia Isaka na Yakobo na kushuka.
Ndiyo.
Hao tu ndio walipewa sifa ya Uebrania.
Okay.
Hapana Isaka wala hapana kizazi kingine. Kuanzia Isaka kushuka ndio kizazi cha Ibrahimu kimepewa jina ya Uebrania. Soma Biblia inasema, ukurasa wa 10.
Maelezo: inaonekana kama jina Eberi ni chanzo cha jina Ebrania.
Naam.
Ingawa wazao wote wa Eberi wangeweza kuitwa Waebrania, kwa kweli jina hili lilitumiwa kwa watu wa nasaba ya wazao wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo tu.
Unasikia hapo tu.
Okay.
Haikupewa wengine.
Okay.
Watoto wa Ibrahimu wengine hawakupewa jina ya Ebrania. Ebrania ilipewa tu watoto wa Ibrahimu kuanzia Isaka, Yakobo na kushuka.
Sawa.
Kwa hiyo Ismaili haitwi Mwebrania. Sawa, waliopewa hiyo jina ni kizazi cha Ibrahimu kuanzia Isaka na kushuka tu, wengine hawakupewa hiyo jina.
Okay. Sawa.
Maanake Ismaili sio Mwebrania, hiyo jina hakupewa.
Sawa.
Wamepewa tu kizazi cha Ibrahim. Sawa. Sasa Ismaili alipewa jina gani? Tusomee ukurasa wa 15.
Sawa, nasoma ukurasa wa 15. Ila bado najiuliza hapa, nani aliyewapa hawa watu waitwe Waebrania wakati tangu Ibrahimu mwenyewe anaitwa Mwebrania? Kwa nini?
Nimekupa andiko, ni Mungu anasema.
Oh, hivi
Tumetoka kwenye 34:9 Yeremia. Tumeanza 34:9 Yeremia.
Okay.
Hey.
Kumbe ni Mungu ndo aliyepanga watu waitwe.
Ni Mungu ndo amepanga hivyo.
Basi pale Yeremia mimi sijaelewa, japokuwa nimesoma ila sijaelewa kwamba ni Mungu ndo alikuwa anapanga wale watu waitwa Waebrania au wa kizazi cha Yakobo.
Rudia tena Yeremia. Huyo ni Yeremia anasema, nabii wa Mungu.
Okay.
Yeremia anasema, nabii wa Mungu. Rudia pale.
9 inasema ya kwamba kila mtu amweke huru mtumwa wake na kila mtu amweke huru mjakazi wake, ikiwa yule mwanaume au yule mwanamke ni Mwebrania, mtu yeyote asiwatumikishe, yaani asimtumikishe Myahudi nduguye.
Huu ni Mungu anasema, Mwebrania, yani asimtumikishe ndugu yake Muyahudi.
Okay.
Maanake wanaochaguliwa kupewa jina hilo la Uebrania ni Wayahudi. Wayahudi si Waarabu. Wayahudi ni watoto waliotoka kwa Yuda, Yuda kutoka kwa Yakobo.
Okay.
Ni kizazi cha Yakobo ndio wamepewa jina hiyo Ebrania.
Mi nilichokuwa na tafsiri labda kwa mtazamo wangu, watu wa nje ndio walikuwa wanaita wale watu wa Ibrania kwa kuwa ndio wameandikwa sana, walikuwa wanawaita Waibrania.
Kitabu kinasema ni mpango wa Mungu, sio kwamba ilijitokeza bahati nasibu.
Okay. Hii ni hapa hapa niliposoma Yeremia.
Yeremia, si Yeremia ni nabii.
Ndio.
Yeremia ni nabii, anafunuliwa na Mungu.
Sawa.
Kila anachokisema kinatoka kwa Mungu.
Sawa.
Sasa 15 hapo.
15 inasema wazao wengine wa Ibrahimu. Kabla ya kuendelea na habari za Isaka, mwandishi anamaliza kwa za habari za Ibrahimu akijumlisha habari za watoto wake wengine. Licha ya Hajiri, Ibrahimu alikuwa ametoa mke mdogo mwingine aliyeitwa Ketura, lakini kwa sababu Isaka alikuwa mrithi aliyeahidiwa, yeye peke yake aliweza kubaki Kanaani na kupokea urithi wa Ibrahimu.
15 Ukurasa wa 10 hapo.
Kwa hiyo Ibrahimu alitoa zawadi. Okay. Kulikuwa na ushirikiano mfupi wa Ishmaeli na Isaka wakati wa mazishi ya Ibrahimu. Lakini kwa jumla Ishmaeli na wazao wake waliishi nje ya Kanaani. Ahadi alizopewa Ishmaeli hapo awali zilitimizwa katika ukubwa na uhuru wa makabila makubwa mengi ya Kiarabu yaliyokuwa wazao wake.
Rudia tena hapo, rudia tena.
Ahadi alizopewa Ishmaeli hapo awali zilitimizwa katika ukubwa na uhuru wa makabila makubwa mengi ya Kiarabu yaliyokuwa wazao wake.
Basi wanakwambia wazao wa Ismaili ni Waarabu.
Okay. Ni Waarabu. Okay.
Wazao wa Ismaili ni Waarabu. Hii sio Qur'ani wala sio kitabu cha Kiislamu. Ni kitabu cha Kikristo hicho.
Okay. Okay.
Kwa hiyo mimi nina misimamo kulingana kwenye vitabu.
Sawa, sasa huu nao tunaweza tukasema ni ufunuo wa Mwenyezi Mungu kwamba Ismaili aitwe Mwarabu asiitwe Mwebrania.
Ni Mwarabu kwa sababu ya ukoo. Ibrahimu asili yake ametoka ni Iraki. Iraki ni nchi ya Kiarabu. Ameitwa Mwarabu kwa sababu ya asili ya Ibrahimu. Ibrahimu asili yake ni Iraki. Hilo wewe haulijui.
Najua asili yake ni Iraki, Uru Kaldayo.
Na Iraki ni nchi ya Kiarabu.
Lakini sasa kwenye kujua hilo, najua Iraki imekuwa nchi ya Kiarabu baadaye sana, wakati kule kwenye nchi aliyokuwa anaishi Ismaili ndiko kulikuwa kuna Waarabu. Yaani tuseme ndio kulikuwa Arabuni kabla ya Iraki.
Iraki tu yenyewe, soma hapa, tusomee Ar-Rahiki al-Maktum.
Okay.
Iraki yenyewe ni nchi ya Kiarabu mapema kabisa zamani.
Okay. Mimi najua hata Ismaili kule alikoenda alienda kuwakuta Waarabu wengine.
Nani?
Ismaili huko alikoenda aliwakuta Waarabu.
Si kwa sababu Waarabu wametawanyika wengi kutoka pale Iraki. Chimbuko ni kutoka pale Iraki.
Okay.
Kwa sababu Nuhu.
Ndio.
Nuhu baada ya gharika ya safina.
Ndio.
Safina ilienda ikaikaa katika mlima wa Iraki. Watu wakatoka wakazaana hapo hapo. Ndio kwenye mataifa alianza kutawanyikia hapo.
Okay.
Asili yao walitoka Iraq.
Sawa sawa.
Iraq ni nchi ya Kiarabu. Ngoja tusome hii.
Waarabu waliostaarabika. Asili ya babu yao ni bwana wetu Ibrahim, amani iwe juu yake, kutoka katika mji wa Iraki, toka katika mji uliokuwa ukiitwa Ara, katika ufuko wa magharibi wa mto Euphrates, karibu na mji wa Kufa.
Unasikia? Ni kuonesha kama chimbuko la Ibrahim ni Iraki. Vile vile soma hapa. Eneo la Waarabu.
Okay.
Sawa? Soma hapa. Unaweza kusomea hata hapa.
Sawa. Eneo la Waarabu kwa upande wa mashariki ya Ghuba ya Arabia, kusini na bahari ya Arabia ambayo ni mkondo wa bahari ya Hindi, na kwa kaskazini na Syria ya kale na sehemu ya Iraki.
Unaona bana?
Okay.
Ni sehemu ya Waarabu. Kwa hiyo Iraq tangu mapema kabisa, tangu mapema ni Waarabu. Ndio asili na chimbuko ya Ibrahimu ametokea kule.
Okay.
Kwa hiyo Ismaili kuitwa Mwarabu, ameitwa Mwarabu kutokana na ukoo wa kwenye walitokea babu zake. Ni pale Iraq.
Okay.
Huko nasikia. Na ndio maana ameitwa ni Mwarabu. Na watoto wake ni Waarabu. Na tulizungumza siku ile nikakuonesha hata Mtume Muhammad ni Mwarabu kutoka kwa Ismaili. Tena nivirejelee.
Sawa sawa.
Muhammad kama ni Mwarabu kutoka kwa Ismaili. Si tuliviongeleaga siku ile?
Tuliongelea.
Tuliongelea Muhammad kwanza yeye ni Mwarabu. Tusomee kwanza Qur'an 41.
Qur'ani 41 ngapi?
Qur'ani 41 50 na 41 44.
Qur'ani 41 42. Sawa. Qur'ani 41 44 anasema, 44 anasema, na lau tungeliifanya Qur'ani kwa lugha ya kigeni wangelisema kwa nini aya zake hazikupambanuliwa? Yawaje lugha ya kigeni na mtume Mwarabu?
Unaona bana. Mtume ni Mwarabu kaka. Eh?
Okay.
Mtume ni Mwarabu, Ismaili ni Mwarabu na watoto wa Ismaili ni Waarabu. Yaani hiyo haina hoja, ni watu tu wanaenda kuleta vurugu. Yaani wanakosa hoja, wanakosa mahala pa kuingilia, ndio wanakuja kuwasumbua watu. Lengo ni nini? Kupiga vita tu Uislamu.
Sawa.
Yaani tukose hoja, kutukoseshea sisi hoja, ni Mwarabu, sijui ni Mwebrania, ni kukosa kusoma vitabu. Tatizo ni kukosa kupekua vitabu. Huko naona bana.
Sawa sawa.
Sasa tuachane na hiyo. Tuachane na hiyo. Hapa Medad alisema hivi. Niko kwenye maneno ya Medadi. Medadi alisema kwamba Ismaili, je, katika uzao wa Ismaili hakutokea habari ya manabii kama kwa Isaka? Ulimuuliza hivyo?
Ndio.
Medad akasema hakuna utume wowote katika kizazi, hakuna utume wowote katika kizazi cha Ismaili.
Ndio.
Kwa sababu wewe ulimuuliza Medad, hivi katika kizazi kabisa cha Ismaili hakuna utume wowote uliotokea kama vile kwa Isaka kulitokea mitume?
Ndio.
Medad akasema hakuna utume wowote ulioahidiwa kutoka kwenye kizazi cha Ismaili.
Ndio.
Na hili tulishaga liongelea mimi na wewe, na nikakuonesha ushahidi kama Biblia inakuonesha na inatafsiri kwamba kwa kizazi cha Ismaili Mungu anaandaa utume mkubwa. Tulisomaga mimi na wewe, lakini haukunisemea pale kwa Medad, ukafunika hii, ukaona anachokiongea kile ndio kilichokuwa sahihi, lakini haina shida.
Mimi nilikuwa nauliza kuna mtume yeyote ambaye ameshatokea ambaye ametoka katika kizazi cha Ismaili kabla ya Mtume Muhammad? Ndio swali langu kubwa lilikuwa. Kwa mfano, nilisema kwa Isaka walitokea Musa, wametokea kina Yakobo, kina Elia, wote mpaka kina Yohana mpaka Yesu Kristo wametokea kwa Isaka.
Akasema hakuna.
Kutoka kwa Ismaili yupo? Sikutaka kutoa hiyo ambayo ndio.
Ulikuwa mtu wa kusema hivi, KESEDEE ishaga wahi kunionesha kwamba kwenye kizazi cha Ismaili kumeandaliwa kutokea utume mkubwa. Tulisomaga mimi na wewe pale.
Sasa hiyo utume mkubwa ambao tuliusoma na wewe tulikuwa tunamaanisha Mtume Muhammad, na mimi nilikuwa ametokea mtume yeyote kutoka katika kizazi cha Ismaili kabla kama vile Isaka kabla ya Mtume Muhammad, hapa katikati yeyote tu.
Kwanza wewe uliuliza hivi, kwenye kizazi cha Ismaili kama vile Isaka.
Haukusema kabla ya Mtume Muhammad, ile ulisema hakuna ahadi yoyote ya kutokea mtume kutoka kwenye kizazi.
Hapana.
Niliviandika vyote, hata iwe kabla.
Hapana, ulinisikia vibaya. Mimi kwa sababu unakumbuka hata mifano niliyotoa, nilitoa mfano wa Musa, nikatoa Elia, nikatoa Suleimani, nikasema hawa wote wametokea kabla ya Yesu. Sasa kabla ya Mtume Muhammad hakuna mtume yeyote.
Katikati ya Ismaili na Mtume Muhammad hakuna mtume yoyote aliyetokea zaidi ya Mtume Muhammad peke yake.
Ndio hilo nilouliza swali.
Huko unaona bana.
Ndilo swali nilouliza kwa Medad.
Eh? Sasa mimi nilitaka kutoa ushahidi kwamba kwa mtume, kwa kizazi cha Ismaili ameahidiwa kutoka mtume. Lakini ukisema hapo ni kabla ya Ismail, ni kabla ya Nabii Muhammad.
Yaani nilikuwa namaanisha kabla ya Yesu na Mtume Muhammad.
Kabla ya Ismaili, katikati ya Ismaili na Mtume Muhammad.
Nilikuwa namaanisha katikati ya Ismaili na Mtume Muhammad, kama vile kabla ya Yesu na kabla ya Mtume Muhammad, kutoka kwa Isaka kuna watu hapa katikati, je, na kutoka kwa Ismaili kuna watu hapa katikati?
Kutoka kwa Ismaili mpaka kwa Mtume Muhammad hakuna nabii pale.
Okay.
Na haikukuwa ndio mpango.
Kwa sababu mimi nilitaja hata wale watoto wa Kedari, nikasema je, kule hakuna mitume?
Hakuna mtume yeyote aliahidiwa kutokea kwa ajili ya ukombozi wa walimwengu hapa katikati ya Ismaili na Muhammadi mtume hakuna.
Okay. Hata kwa ajili ya watu wao wachache hakuna.
Hakuna.
Okay.
Wameikaa kitambo kirefu sana. Wanaikaa kipindi kirefu sana bila kutokea mtume.
Okay.
Na ndio ilikuwa mpango wa Mungu.
Na ndio swali nilikuwa nimepanga kuuliza, je, basi hata Ismaili mwenyewe hakuna ujumbe wote ambao umewafikishia watu kama kuwahubiria kama unabii wake yeye kama yeye?
Ismaili aliendelea kuwa kufanya kazi ya utume pale miaka yote na watoto wake wote, lakini baada ya Ismaili kuondoka, watoto wake wakapeleka hiyo maneno ya Mwenyezi Mungu ya baba yao na dini ya baba yao, na wao wakatoweka, upagano ukaingia, ukaendelea, ukaendelea mpaka kufika kwa Bwana Mtume Muhammad.
Okay.
Unaona bana, Mtume alikuja akakutana tayari upagani umeisha kuwa mwingi, waishapoteza dini ya Ibrahim, waishapoteza ile dini ya Ismaili, waishapoteza dini ya watoto wake, wameipoteza. Imepandikizwa upagani. Kukabaki tu matrase, maanake maalama alama. Bwa tabia ya Ibrahim, tabia ya Ismaili, budogo budogo ndio bulibakia, lakini vingine vingi vikapotea. Mtume alipokuja sasa ndo akaja kuhuisha sasa Uislamu wa Nabii Ibrahim, wa Nabii Ismail, ndio anakuja kuhuisha na kuvunja vilivyokuwa vimeingizwa na kuboresha vilivyokuwa vimebaki. Ndio
Lakini nikisoma katika historia kule kwa Waarabu inaonekana huko huko kwa Mtume Muhammad, wakati hata yeye anazaliwa kulikuwa na wacha Mungu japokuwa kwa uchache, ila walikuwepo watu ambao walikuwa wanamwamini Mwenyezi Mungu kweli. Kwa uchache.
hapa kuwepo, wote walikuwa wameshaingia kwenye upagani.
Okay.
Ila kulikuwa watu hawaabudu masanamu, lakini wako wako tu, lakini hawana dini.
Okay.
Unaona bana, wako wako tu. Unasikia kaka, wako wako tu, kwa sababu walikuwa hawana mwongozo, waishapoteza mwongozo tangu asili kwa Ibrahim, wameshaupoteza. Ndio sababu akatokea mtume. Ndio sababu tulisoma pale kwenye kitabu cha Mwanzo 16:9, kisha ufafanuzi wa Biblia hiyo ya Verbum, wanasema Mungu alikusudia kutoa utume mkubwa katika kizazi chako, yani kizazi cha Ismaili kutoka kwenye mimba ya Hajra. Mungu alikuwa ameandaa utume. Kwa hiyo maneno yao yanathibitisha kabisa kwamba kutokea kwa Ismaili kuna utume mkubwa unaoandaliwa, sio utume mdogo. Huyo utume mkubwa ndio ile andiko sasa ya kitabu cha Mwanzo 17:20, lakini kwa ajili ya Ismaili nimekusikia, yeye nimembariki, naye nitamzidisha sana sana. Maanake baraka yake unazidishiwa. Ndio sababu pale wanakuambia unaandaliwa utume mkubwa, ndio kuzidishiwa kwa Ismaili. Kwake ndio kutatokea sasa utume mkubwa, utume mkubwa na kuliko nani? Maanake ni mkubwa kuliko wote.
Okay.
Na hakuna mtume aliyebashiriwa kutoka katika kizazi cha Ismaili isipokuwa ni Bwana Mtume Muhammad peke yake. Ndio alipokuja akasema, nimetuma kwa ajili yenu nyinyi Mayahudi
Okay.
na kwa ajili ya wengine niko mtume kwa ajili ya watu wote, wama arsalnaka ila rahmatan lil alamin. Nimetuma kwa ajili ya walimwengu wote, maanake mimi ni muokozi kwa ajili ya walimwengu wote.
Sawa sawa.
Sasa anyway, twende hapa katika neno alilolifuatia, akasema hivi, nafikiri imekwisha. Aya, tukazungumzia kuhusikana na lile neno la Paulo, alilolizungumza ya kusema katika 3:16 ya Wagalatia 3:16.
Okay. Ndio.
Mimi nikasema kama ile 3:16 alichokiongea hapo ilikuwa ni agano la kibinadamu.
La kibinadamu.
Unakumbuka?
Ndio.
Mliongelea pale, mimi nilikuwa niko sahihi.
Ndio.
Aliongelea ni agano la kibinadamu. Hakuna agano la kimungu linalosema yale aliyoyasema Paulo, hakuna.
Okay.
Ni la kibinadamu. Tunaposema la kibinadamu, bimaana ni maneno ya binadamu kwa binadamu wanapeana.
Lakini sio maneno ya Mungu kupeana kwa mwanadamu. Ya Mungu kupeana kwa mwanadamu ni ile Mungu alipea kwa Ibrahim kwamba nitafanya agano na Isaka la milele kwa ajili ya uzao wake milele, haliwezi likabadilika. Kwa hiyo Paulo anapokuja kusema limebadilika, anakuwa anamvunja Mungu, anavunja ahadi ya Mwenyezi Mungu. Ndio sababu imeitwa ni ya kibinadamu.
Okay.
Unaona bana, hilo agano halipo na halitatokea. Nafikiria katika mambo yote ambayo Medad alizungumza.
Bado nina swali hapo. Okay. Kutoka hapo, kutoka kwa hiyo Medad anachosema kwamba kwa mfano hapa tunavyosema ulivyosema hapo kwanza tulishasoma mara nyingi sana kwamba Hajiri anaandaliwa utume mkubwa na ahadi ya kwamba Mungu ataleta mtume kupitia kwa Ismaili tayari ipo, yani maana yake tabiri hizo tayari zilikuwepo. Sasa huku tunavyokuja kusema utume unahamishwa kutoka Israeli, ni Mungu aliahidi kuuhamisha utume utoke Israeli uende Arabuni, yani uende kwenye kizazi cha Ismaili, au Mungu aliwaandalia watoto wa Ismaili, tuseme kizazi cha Ismaili, utume yeye mwenyewe kama mwenyewe bila kuhamisha kutoka kwa Waisraeli? Na je, ilikuwa ni mpaka Waisraeli wakosee ndipo Ismaili apewe, au Ismaili alikuwa na utawala huo, yani huo unabii ambao upo kizazi cha Ismaili ungekuwepo tu hata Waisraeli wasingekosea?
Hapana, maanake Mungu alikuwa ameshaahidi, kwa sababu Mwenyezi Mungu anaahidi kitu cha mwisho anakitangaza mwanzo.
Okay.
Sawa, ni mpango, ulikuwa ni mpango wa Mungu. So unaona hapo tulisoma pale kwa Mwanzo 16:9 kwamba Mungu ameandaa katika kizazi cha Ismaili utume mkubwa.
Ndio.
Hakutia sasa itakuwa ni mwaka gani, itakuwa ni muda gani, itakuwa ni miaka gani, hakutia. Ila tu alisema kuna maandalizi ya kutoka kwenye kizazi cha Ismaili utume mkubwa, ikiwa na maana kwamba kwa Ismaili kuna siku katika kizazi chake atatokea mtume mkubwa kuliko wote.
Sawa sawa.
Yani Mungu alikuwa ameahidi hivyo, ila sasa Mungu akuonesha itakuwa ni siku gani. Ndio maana ukisoma Qur'ani kama ile tuliyosoma katika 2:41, 40, 41 na kurukia 44, inasema Mayahudi walikuwa wanasubiria mtume aliyekuwa anaahidiwa kwenye vitabu vyao kwamba atatokea. Walikuwa wamejua atatokea. Wapi? Kwa sababu ilikuwa inatabiriwa kutokea kwenye kizazi cha Ismaili atatokea mtume mkubwa. Na Wayahudi wanasema hapa Arabuni kuna mtume aliyekuwa anaahidiwa atatokea, na huyo mtume tunamtambua ndiye Bwana Mtume Muhammad, lakini tunampinga kwa sababu hatutaki tupoteze ukubwa wetu.
Na yes. Nimesoma hiyo.
Mayahudi walikuwa wanajua, walikuwa wanatambua hilo. Haya, nikirudi kwa kumalizia sasa pale kwenye jina.
Ndio.
Jina ni agano.
Okay.
Na Ismaili kupitia jina lake ni agano, kwa sababu tumepata kwamba kwa habari ya Ismaili, we Ibrahim, nimekusikia. Kwa habari ya Ismaili nimekusikia, na ndio jina la Ismaili. Kwa hiyo Ibrahimu Mungu amemsikia, kusikia kwa ajili ya Ismaili. Mungu amemsikia. Sasa kama Mungu anamsikia, na ndio hivyo hivyo wewe na mimi Mungu atatusikia kwa habari ya Ismaili, na mwingine hivyo hivyo Mungu atamsikia kwa ajili ya Ismaili. Kwa nini? Kwa sababu Ismaili maana yake ni Mungu anasikia. Kama vile Isaka ilikuwa maana yake kicheko, na ndio ikaendelea hivyo. Sara akasema watu wote wenyewe watanisikia, watacheka pamoja nami. Ilikuwa ndio agano lenyewe hilo, kupitia jina la kufuraha ya agano hilo la kufurahi, na ndio ikaendelea hivyo mpaka Paulo akathibitisha.
Okay.
Na ndio Ismaili hivyo hivyo. Mungu aliposema Ibrahimu nimekusikia kwa habari ya Ismaili, nimekusikia, na ndio maana yake Ismaili. Na ndio ile kwa kila mtu Mungu atamsikia, maana yake atakuwa ni kwa ajili ya Ismaili. Yaani hilo halina mushkil, halina kuongeza wala kupunguza, limeandikwa hivyo na limekauka hivyo. Ndio inakuja kutokea, ndio ahadi na baraka na uokovu kupitia Ismaili ya watu wote kumlilia Mungu na Mungu anaosikia. Hilo nilipanua kabisa katika ushahidi.
Okay.
Na nikaonesha kabisa ile ya Mungu kumsikia mtu kwa kilio chake ndio maana yake uokovu, ndio kuokoka. Na ndio kwa lugha ya Kiebrania ni Ismaili. Ukipinga ile utakuwa unapinga tu bure.
Okay.
Unaona ba? Ingelikuwa basi Ismaili sio maana yake Mungu anasikia. Hapo nitakuwa mimi sina hoja. Lakini kila mtu anapomwomba Mungu, Mungu anamsikia. Kwa lugha ya Kiebrania maana yake Ismaili. Sasa Ismaili hapo utamweka wapi? Nafasi gani utamtia Ismaili hapo?
Okay.
Kila yeyote yule, awe ni Mwisraeli, awe ni Mwarabu, awe ni nabii, asiwe ni nabii, atakapomlilia Mungu, Mungu akamsikia. Ile Mungu kumsikia kwa maombi yake kwa lugha ya Kiebrania ni Ishmail. Ndio sababu Mungu alisema utazaa mtoto utamwita jina lake Ismail, maana Mungu amesikia kilio chako. Kwa Ibrahim, we Ibrahim, kwa ajili ya Ismail, basi mimi nimekusikia.
Na ndio hivyo hivyo na mwingine na mwingine na mwingine, akimlilia Mungu, Mungu anamsikia, maanake ni Ismaili. Ndio agano lake hilo.
Ujue kitakacholeta shida kwa muda mrefu ni huu upinzani wa kimaandiko. Kwa mfano nataka nikusomee tu ile andiko ambalo tutatumia kama la mwisho, ni kutoka ile ile Wagalatia 4 mstari sasa wa mwisho kabisa wa 31, unasema hivi: kwa hiyo ndugu zangu, sisi si watoto wa mjakazi, bali tu watoto wa huyo aliye muungwana. Nikikupa mfano wa huu mstari ndio ninacho kwa Mkristo sasa anasoma ile andiko linalosema kwa hiyo ndugu zangu, sisi si watoto wa mjakazi, bali tu watoto huyo aliye muungwana. Maana yake wapo chini ya Yesu Kristo. Ukiwaambia wahamie upande wa Ismaili, sasa wewe watoto wa mjakazi wafike kwa Mtume Muhammad, hapo ndo patakuwa na shida sana kwa Kristo, hasa wanaosoma Biblia.
Ni kukosa kufahamu.
Okay.
Si ni kweli basi? Wao si ni watoto wa Sara mpaka siku ya Kiyama. Si ni watoto wa Sara?
Ndio.
Wayahudi ni watoto wa Sara. Basi tatizo liko wapi? Aliyekataa nani?
Okay.
Uokovu wa Ismaili unapokuja haimaanishi hawa si tena watoto wa Sara.
Okay.
Watabakia ni watoto wa Sara. Si ndio kizazi hicho cha Ismaili?
Okay.
Cha Isaka samahani, watabakia ni watoto wake. Wayahudi wanabakia ni Wayahudi, Wanyarwanda wanabakia ni Wanyarwanda, Wakongomani wanabakia ni Wakongomani, Warundi wanabakia ni Warundi, Waarabu wanabakia ni Waarabu, Wazungu wanabakia ni Wazungu. Tatizo ni uokovu.
Sasa huyu aliandika hivi huu mstari juu yake anaandikaje? Ili kwamba hii baraka ya Ibrahim itufikie sisi ambao hapo mwanzo hatukuwa watoto.
Huyu mwenyewe anasema ni Mwebrania, si ni Paulo?
Ndio.
Paulo si ni Myahudi kama alivyosema? Ni Myahudi, yani tufikie sisi Mayahudi.
Okay. Sasa mbona anasema sisi ambao hapo mwanzo hatukuwa kwa Ibrahim, sasa tunakuwa wa Ibrahim?
Maana yeye alikuwa ni mpagani.
Na akatoa akasema kwa sasa hakuna Mgiriki, hakuna Myunani, hakuna mtu huru, hakuna mtumwa, hakuna hivyo hivyo alikuwa anaongea hivyo akimaanisha kwamba sasa wote tunakuwa wamoja.
Hapo sasa. Hapo sasa akisema sasa hapo anakuwa anavunja umilele wa Mungu.
Ndio. Okay.
Hapo ndiko ambako wamefanzia makosa. Lakini anaposimamia kwamba sisi Mayahudi, sisi Mayahudi, atakuwa sawa, kwa sababu umilele wa Mungu unasema ni kwa ajili ya kondoo 12 ya wana wa Israeli, kizazi cha Isaka mpaka mwisho wa dunia.
Okay. Ndio.
Agano lake linahusu wao tu mpaka siku ya Kiyama.
Sawa.
Atakuwa amepatia. La sivyo, akisema kuunganisha wengine kwa kutoka kwa Isaka, atakuwa anaonyesha huu milele wa Mungu umekufa.
Okay.
Ndio sababu pale nakwambia hoja yoyote inayokuja kwamba kuna uokovu wenyewe unahusikana na walimwengu wote kupitia Isaka, kupitia Yesu, tunakuwa tunavunja umilele. Unakuwa hauna kazi kabisa. Tutakuwa kwamba hapa Mungu aliposema itakuwa ni kizazi chako milele, haina nguvu.
Sawa sawa.
Tutakuwa tunamkosoa Mungu na hicho kitu ni
Sasa kwa maana hiyo tunaweka mstari kwamba basi wale Wayahudi watabaki kuwa chini ya Yesu, wao hawatakiwi sasa kufuata Uislamu.
imekoma. Si Yesu alisema nani, ufalme wenu umekoma, nyumba yenu inabakia ukiwa. Kukua ukiwa maana ile baraka yenu, agano lenu la kujia manabii wakija wanatoka kwenu na wanawajia nyinyi, imekoma.
Sasa hiyo si ndio itakuwa imevunja ule umilele aliyosema Mungu pale kwamba watoto wa Isaka hiyo milele haitatoka mpaka mwisho.
But haijavunjika. Si ile inabakia ni hivyo hivyo, haijakuwa kwamba hapo sasa ile ile inakuwa na Waarabu. Maana yake hivi, haiko tena ile kupitia Ismaili ndio uokovu wa watu wote.
Okay.
Ile inabakia vile vile, haikuvunja. Yaani Mungu hatavunja kwamba sasa kupitia Isaka na watoto wengine ndio kwenye Mungu angevunja pale.
Okay. Sasa wale watoto wake wao walishapewa uspecial, sisi wengine wote tumebaki. Ila wale ambao walishapewa uspecial watoto wa Isaka, wao waliambiwa ni milele. Sasa muda wa Yesu umepita, maana wao hawatakiwi kuwa Waislamu sasa.
Wao ni Waislamu tangu zamani. Kuhusikana na dini, dini yao tangu zamani ni Uislamu.
Hawatakiwi kumfuata Mtume Muhammad kwa kizazi hiki.
Subiri kidogo.
Ndiyo.
Wao Ismaili na Isaka dini yao ni Waislamu.
Ndiyo. Okay.
Na niseme hili, Medad kama tapinga, maana yake nitalitolea ushahidi.
Sawa.
Hawa kwanza dini yao ilikuwa ni Uislamu. Sasa hatusemi juu ya dini.
Okay.
Tunasema juu ya agano na ahadi.
Ndiyo. Ndiyo.
Sawa? Wao Mungu alisema hivi, hii agano lao ni la milele.
Ndiyo.
Ikiwa na maana kwamba haliwezi likabadilika, ikawa ili agano linahusu ulimwengu. Hili litahusu tu kabila lao.
Okay.
Kuja kwa Ismaili haijamaanisha kama hawa sasa ile agano ya Isaka imebadilika inakuwa ni agano la Isaka kwa ajili ya walimwengu. Inabakia tu ile agano la Isaka lilikuwa ni kwa ajili ya wana wa Israeli mpaka kiyama, mpaka siku ya kiyama.
Okay.
Ile lilikuwa ni agano tu la Waisraeli tu.
Sawa sawa.
Hata kama sasa Mungu ameshatoa, Mungu ametoa sasa, nyinyi hamtapata ile tena baraka.
Inakuwa nyinyi wote mnaingia sasa katika utume mkubwa na uokovu mkubwa, wote wanaingia.
Okay.
Ikiwa na maana ile agano ya Ismaili ya Isaka haitahusu walimwengu wote, haitageukaga mpaka siku ya Kiyama, haitageukaga.
Okay.
Unaona bana, kenye kitageuka tu ni kwamba wao watatumainia sasa, watatumainia agano la wengine, sio lao. Lile lao linawahusu tu wao, halihusu kabila lingine, linawahusu lao tu, lakini mategemeo sasa inakuwa ni sehemu nyingine.
Okay.
Ndio sababu Mtume Muhammad alipotokea katika kizazi cha Ismail, yeye akawa ni nabii kwa watu wote, kama vile nilivyokupa aya za Qur'an kwamba Mtume Muhammad ni muokozi wa walimwengu wote kwenye Qur'an.
Sawa sawa. Sawa.
Na vitabu hivi vya Kikristo vinasema ukimpinga Muhammad unampingia bure. Ameandikwa kwenye vitabu vyetu, ameandikwa. Ikiwa utamkosa Mtume Muhammad jina ndani ya Biblia, isiwi hoja hiyo kwamba tunaona Muhammad hayuko kwenye Biblia, majina yaliyokuwa ndani hayako kwenye vitabu vya kale. Inamaanisha Mtume Muhammad kama iliandikwa kwenye vitabu vyetu, inamaanisha ni vitabu sahihi vitakatifu.
Okay.
Ndio maana ukisoma hata kwenye Qur'ani utakuta kwamba hata Yesu alimtabiri Mtume Muhammad kwa jina, Injili ya hakika kwa jina, sio ya Biblia ambayo imeingizwa ingizwa vya kuingizwa. Kiufupi basi ndio hivyo inshallah.
Sawa, basi tumalize.
Basi tunasema kwamba tunashukuru kwa sababu kipindi chetu hiki tumemaliza. Tutaandaa tena siku nyingine ambayo tutakuwa na kipindi kingine, lakini hii ya leo kwanza tunamaliza. Kama kawaida tunawaambia wote watazamaji, hasa hasa Waislamu, mwenye mchango wake anaweza katoa. Ikiwa ni mchango wa ushauri, toa ushauri. Ikiwa ni mchango wa kutuelekeza, toa. Ikiwa ni mchango wa elimu, toa. Ikiwa ni mchango wa vifaa, toa. Chochote ambacho unaona utaweza, basi changia. Tumia kwenye namba yangu ya 07 62 41 61 69. Unaweza ukachangia kwa kitu chochote ambacho utaweza. Kama ni maoni yako basi nipigie simu au niandikie. Lakini tunasisitiza mtu akitaka kunipigia simu kwa maoni yake au kwa mchango wake au kitu chochote, isiwi tena ni usiku jamani. Isiwi ni usiku, kwa sababu saa 7 ya usiku, saa 8 ya usiku watu wengine wananipigia, wananiamsha kwenye usingizi, mtu ananiuliza andiko, inakuwa haipendezi. Unaona bana, nipigie kama itakuwa ni usiku kabla ya saa 4. Bado mimi napokea simu za watu. Napokea simu za watu, napokea message za watu, lakini baada ya saa 4 siongei tena. Kwa hiyo nitawaomba kwa hilo. Labda watu waliokuwa nje hawajui mazingira ya muda. Kuna wengine kule kwao ni mapema, huku kwetu ni usiku. Wale wakipiga hata saa 6 usiku kule kwao itakuwa ni mapema, hawatajua. Wale mimi nawapokelea. Lakini kwa hawa tunaojuana kama saa hizi ni saa 7 usiku, ni saa 6 usiku, jamani, tukwe tuna si wenyewe kwanza tunajiambia kwamba hapa ni usiku, inawezekana huyu bwana amelala, nipigie asubuhi, itakuwa ni bora zaidi. Kwa hiyo kama utakuwa na mchango wako, tumia namba hiyo ya 07 62 41 61 69. Waliokuwa nje wanaweza kutia alama ya kujumlisha, kisha unatia 255, kisha ndio unafuatanisha zile. Utanipata kwa muda wowote, WhatsApp utanipata, na ya kawaida utanipata ikiwa uko hapa Tanzania, lakini ukiwa nje utatumia ni WhatsApp tu. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kama tumeacha channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo kwanza upate kila video tunakuwekea. Asante.